Sisi tuko kwenye darsa 6 kuhusu kisa cha Mtume Adam alayhi salam. Juzi jambo la mwisho tulisema ile aya wa allama Adam al-asmaa kullaha, Mwenyezi Mungu alimfundisha nini na nini Mtume Adam alayhi salam. Leo nataka kuanza na walivyokutana Mtume Adam na Musa alayhi salam. Hadithi ipokewa na Abu Hurairah radhiallahu anhu. Mtume anasema walikutana Adam na Musa. Musa akamwambia Mtume Adam, anta Adam alladhi khalaqaka Allahu biyadihi, wewe ndio Adam ambaye Mwenyezi Mungu alimuumba na mkono wake. Wa askanahu jannata, na Mwenyezi Mungu akakuweka peponi. Wa asjada lahu malaikata, na akawaamrisha malaika kukusujudia wewe Adam. Thumma sana'ta ma sana'ta, alafu ukafanya ulioyafanya peponi. Ni wewe Adam uliopata fadhila mambo hayo matatu, alafu ukafanya uliofanya peponi. Qala Adam li Musa, na Adam akamwambia Mtume Musa alayhi salam, anta alladhi kallamahu Allah, wewe ndiye ule malaika mtume ambaye Mwenyezi Mungu alizungumza naye moja kwa moja. Wa anzala alayhi Taurat, na wewe ndio uliteremshiwa Taurat. Musa akasema naam, ni mimi. Adamu akamwambia, umeshawahi kuona kwenye Taurati kuwa mimi nitakosea makosa haya? Ni ile ule mti ambao nilikatazwa? Musa akanyamaza tu, hakuona kwenye Taurat kwamba Adam alikosea. Adam akanyamaza. Mtume anasema fahajja Adamu Musa mara mbili, kuonyesha kwamba Adam alimshinda Musa kwa hoja. Hoja za Adam zilikuwa na uzito kushinda Musa alayhi salam. Kuna hadithi inafanana na hii. Riwaya nyingine Mtume anasema Musa alikutana na Adam akamwambia, wewe ndiye ulikuwa sababu sisi tukatolewa peponi, ni wewe. Sisi tungekuwa tunaishi peponi, lakini wewe ulikosea tukaletwa kwenye ardhi, ni wewe Adam. Wa ashqaitahum, na kwa sababu yako sisi tukapata maisha ya shida hapa duniani. Adam akamwambia Musa, Musa, na wewe Mwenyezi Mungu alikuchagua, istafak. Na ukisoma Qur'ani kweli Mwenyezi Mungu alimchagua Musa katika viumbe wakati ule kuwa mtume na kutumilizwa kwa Firaun, na Mwenyezi Mungu kuzungumza naye moja kwa moja. Adam anamwambia Musa, na wewe Mwenyezi Mungu alikuchagua birisalatihi, akakufanya mtume vile vile, wa bikalamihi, na kuzungumza naye moja kwa moja. Wewe unanilaumu mimi, atalumuni ala amrin, wewe unanilaumu Musa kwa jambo ambalo kwamba Mwenyezi Mungu aliandika kabla hajaniumba mimi, wewe unanilaumu. Mtume asema vile vile fahaja Adamu Musa. Adam alikuwa na hoja za nguvu kushinda za Mtume Musa. Riwaya tatu na mwisho, Adam alimwambia Musa, wewe unanilaumu fil hali hujui kuwa Mwenyezi Mungu alikuwa ameshaandika kwenye qadar kwamba mimi nitaishi peponi, alafu nitakosea, nitakuja kwenye ardhi kabla mimi sijaumbwa kwa miaka 40. Ilikuwa tayari Mwenyezi Mungu ashaandika kwenye qadar. Adam anashikilia qadar. Qadari ilikuwa Mwenyezi Mungu ameshaandika. Mtume asema vile vile wa haja Adamu Musa, na Adam akamshinda Musa kwa hoja. Qadar. Sisi hii ilikuwa kadari ya Mtume Adam kwamba iliandikwa kabla ya miaka 40 hajaumbwa Adam. Lakini sisi hapa na wale ambao wako nje na viumbe wote duniani, wale ambao wamekufa, wale ambao watakaokuja baadaye mpaka yaumul qiyama, sisi kadari yetu iliandikwa kabla Mwenyezi Mungu hajaumba ardhi na mbingu kwa miaka 500. Kadari ilikuwa iko tayari bi 500 am. Kadari yetu, utazaliwa wapi, utakuwa na watoto wangapi, utaondoka lini, utapatikana na jambo fulani, imeshaandikwa kabla Mwenyezi Mungu hajaumba ardhi na mbingu kwa miaka 500. Khalas, ilikuwa tayari. Kwa sababu ilipoumbwa kalam, sisi tulisema vitu vinne, vitu vitano Mwenyezi Mungu ameviumba na mikono yake. Miongoni mwao ni kalam. Ile kalam Mwenyezi Mungu anambia andika, kalam ikamwambia Mwenyezi Mungu niandike nini? Akamwambia andika maqadir al-khalq, kadari ya wanadamu. Kadari ya wanadamu ikaandikwa Kabla sisi hatujaumbwa, kadari iko tayari. Na ni kitu kimoja peke yake kinachoondoa kadari ama kinachoibadilisha kadari ya mtu, ad-dua, mtu kuomba. Mtume anasema kabisa, la yaruddu al-qadar illa ad-dua. Na wanavyoni wameandika kitabu kabisa kwamba dua ndio inaweza kubadilisha kadari ya mtu, na Mwenyezi Mungu alijua kwamba kadari itakuwa hii, alafu mtu ataomba na kadari yake itakuwa nyingine. Mwenyezi Mungu alijua. Mwenyezi Mungu hana ile ilmu ya kwamba alikuwa hajui alafu akajua. Hii ni yetu sisi. Ndio katika majina Mwenyezi Mungu hakuna jina Al-Arif, lakini kuna jina Al-Alim, tofauti. Arafa ni kwamba mtu alikuwa hajui alafu akajua, ndio Arafa. Ndio hakuna jina la Mwenyezi Mungu Al-Arif, lakini iko Al-Alim. Mwenyezi Mungu alijua kwamba kadari yangu mimi itakuwa ni hii. Kwanza siku fulani nitaomba na kadari yangu itakuwa nyingine. Mwenyezi Mungu alijua hiyo. Kwa hivyo sisi kadari yetu iliandikwa kabla tujaumbwa kwa miaka 500. Walikutana wapi Adam na Musa? Na Adam ni kiumbe wa kwanza. Musa kumepita mitume wengi mpaka kuja kwa Musa alayhi salam. Walikutana wapi? Wanavyoni wametofautiana tofauti kubwa hapa. Tofauti yote mzuri. Wengine wanasema hawakukutana wao physically, la, roho zao ndo zilikutana mbinguni. Hiyo ni kauli wanavyoni iko. Roho zao zilikutana kule mbinguni. Kauli ya pili wanasema walikutana ile siku ya Isra wal Mi'raj. Siku ya Isra, Mtume alifika Baitul Maqdis saa 8 za usiku takriban. Ule mji wa Baitul Maqdis siku hizo ulikuwa ukitawaliwa na Romans, si Waislamu. Wakaingia msikitini na Mwenyezi Mungu akawaleta mitume wote waliotumilizwa wakaswali nyuma ya Mtume alayhi salatu wasalam. Walikutana Adam na Musa siku hiyo, wakazungumza kwambia, wewe ndio Adam, wewe ulifanya kadhaa kadhaa peponi, na wewe ulipewa wahi pia Taurat, ushawahi kuona kwenye Taurat? Wakazungumza mazungumzo haya usiku huo. Huo ulikuwa usiku mkubwa sana, usiku wa maana sana kwetu sisi Waislamu, umma huu, kwa sababu kwenye fiqh mtu akija kwangu mimi ndio nafaa kuwa imamu. Hata Sudesi akija nyumbani kwangu mimi ndio nafaa kuwa imamu, mpaka mimi nitoe ruhusa kwa Sudesi swalisha. Imamu wa msikiti akija kwangu mimi ndio nafaa kuswalisha, mpaka kumwambia Sheikh swalisha. Na Mtume alipokwenda Baitul Maqdis, wenye msikiti huu walikuwako hapa. Zakaria alikuwa hapa nyuma, Daudi alikuwa hapa, Suleiman alikuwa hapa, Isa alikuwa hapa, Ibrahim alikuwa hapa, walikuwa hapa, Daudi alikuwa, wale mitume wa Baitul Maqdis walikuwa hapa mbele mbele hapa. Ilikuwa mmoja wao ndo aswalisha. Ingeswalisha Suleiman, ingeswalisha Daudi, ingeswalisha Nabii Isa, ingeswalisha Ibrahim. Ibrahim ameishi Baitul Maqdis. Ingeswalisha mtu mzee Zakaria, ameisha ameutumikia ule msikiti. Wote walisimama wanangoja imamu, mpaka Jibril akamshika mtume mkono akamwambia, ingia waswalishe mitume. Maana yake nini? Kuna message kubwa sana ya letu Waislamu wangekuwa wanajua. Anaambiwa mtume na sisi, nyinyi ndio in charge huu msikiti sasa. Anaambiwa mtume na sisi wote, mzee Zakaria, Sulemani walikuwako, mmoja wao angeswalisha, lakini aliswalisha mtume alayhi salatu wasallam. Mtume wetu anaambiwa mtume na sisi, nyinyi ndio in charge wa msikiti sasa, Baitul Maqdis. Kisa cha Isra wal Miraj kina mafunzo mengi ndani yake. Turudi kwa mtume Adam. Walikutana pangine usiku huo wa Isra. Wengine wanasema Musa wakati yuko hai alimuomba Mwenyezi Mungu, anataka kukutana na mtume Adam wazungumze kando. Mwenyezi Mungu akawakutanisha Adam na Musa wazungumze. Unajua Musa kwa sababu ya ule ukaribu wa Mwenyezi Mungu kwamba anazungumza naye moja kwa moja kwa wahi, alitamani mambo ya ajabu ajabu Musa. Ndio mpaka akamwambia Mwenyezi Mungu, arini anzur ilaika, mimi sasa nataka kukuona. Akaambiwa lan tarani, huwezi kuniona hapa duniani. Na ilikuwa haiwezekani Musa amuone Mwenyezi Mungu kwa sababu sisi tumeumbwa hapa, macho yetu hayajaweza kumuona Mwenyezi Mungu. Ikiwa jabal, walakin anzur ila aljabal fa in istaqarra makanahu fasawfa tarani. Wewe angalia hili jabal turi, Ikiwa Jabal Tur litasimama imara utaniona. Falamma tajalla rabbuhu liljabal ja'alahu dakkan wa kharra Musa sa'iqa. Mwenyezi Mungu alipoonyesha ukubwa wake kwa lile jabali, lile jabali lilikuwa unga kama unga wa ngano, ja'alahu dakkan, lilikuwa flat chini mchanga. Wa kharra Musa sa'iqan, Musa akaanguka mifenti. Musa hawezi kumuona, lakini alitamani. Falamma afaqa, Musa alipoamka aliomba msamaha, qala ana tubtu ilaik, mimi nimefanya tauba, siombi tena kukuona. Musa alicross border kwamba ataka kumuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa vile vile Musa alitaka kumuona Adam, akaletewa Adam, ndo akazungumza naye, wewe ulikuwa peponi ukatuangusha, tukatolewa, tukaja duniani, ni wewe, sababu ni wewe. Na Musa Adam naye akajitetea. Na Mtume asema wahaja Musa Adam, Adam alimshinda Musa kwa hoja. Kauli ya nne wanasema walionana kwenye ndoto, wa ru'ya al-anbiya'i haqq, na ndoto za mitume ni haki. Si ndoto za mitume si leo unaota uko Amerika, ukiamka uko kitandani Syokimau, wewe unaota uko Amerika. La la la. Ru'ya al-anbiya'i haqq. Adam na waliota, Musa aliota kwenye ndoto kwa Adam na akazungumza naye. Na kauli ya mwisho ni kwamba walikutana baada ya mikufa Musa fi alam al-barzakh, alam sio ulimwengu huu, ulimwengu wa barzakh walikutana Adam na Musa. Kauli sahihi ya wanavyoni ni kwamba walikutana Baitul Maqdis, ile siku mtume aliswalisha mitume, usiku ule ndio walikutana Adam na mtume Musa alayhi salam. Kwa sababu ya wakati mimi nasimama hapa, kesho nitazungumza ahadi ambayo Adam alishuhudia yetu sisi. Sisi tulifanya ahadi kabla hatujaumba kule mbinguni. Roho zote zilitoa hii ahadi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tutakuja kujua ni ahadi gani na Mtume Adam akashuhudia na nini ilitokea baada ya hapo.